Na sasa tuangazie mkoani Singida. Kwaya ya Msifuni Emmanuel ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa makao makuu ya uaskofu iliyopo katika Dayosisi ya Kati Singida imezindua jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kwaya hiyo mwaka 1971. Akizungumza na Upendo TV, mchungaji na chaplain wa ushirika huo wa uaskofu, Mchungaji Felix Kibiriti, amesema kuwa katika miaka 50 ya kwaya hiyo wamefanikiwa kufanya uinjilisti katika maeneo mengi hapa nchini na nje ya nchi.
Kama mchungaji na kiongozi na mlezi wa kwaya hii, ninawaombea baraka za Bwana ili wakanyage katika hatua ambazo Mungu amezikusudia. Kwaya hii wanajishughulisha na kulea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kuwahudumia wazee wasiojiweza. Lakini pia wana miradi ufugaji wa nyuki, wana miradi mingine ya kuhudumia kama vile mgahawa, lakini pia wameanzisha ujenzi wa jengo kubwa la kitega uchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kwaya ya Msifuni Martin Mtindi amesema hadi sasa kwaya hiyo imeweza kurekodi matoleo 14 ya audio na ya video, na lengo hasa likiwa ni kufanya uinjilisti kwa njia ya nyimbo, na kuongeza kuwa katika kipindi chote hadi kufikia kilele cha jubilei hiyo shughuli za udiakonia zitafanyika.
Katika kipindi hiki kwa kweli lengo kubwa ni uinjilisti, maana ndiyo hasa dhumuni kubwa la kwaya Msifuni Emanueli kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, ambayo ndio lengo kuu la kwaya kwa maana ya uinjilisti. Lakini katika uinjilisti kuna mambo mengine ambayo yanafanyika pia, ambayo ni mambo ya udiakonia, matendo ya huruma.
Naye mratibu wa shughuli za jubilei hiyo katika kwaya hiyo Ezekiel Senge amesema kuwa kitabu rasmi kimezinduliwa ambacho kila mwanakwaya ataweka historia kwa kuandika ujumbe maalum kwenye kitabu hicho utakaohamasisha shughuli mbalimbali za kanisa na kijamii, ikiwemo ni pamoja na kuchangia.
Tumeanzisha shughuli hii kwa kuanzisha kitabu ambacho kitakuwa na kumbukumbu ya jubilei ya kufikisha miaka 50, kwani kila mtu au kila mwanachama wa kwaya Msifuni au mwanakwaya moja moja na Wakristo mbalimbali ambao ni marafiki zetu, walezi, wahisani na washauri wetu watashiriki katika kuandikisha majina yao, kuweka historia sasa.
Uzinduzi huo wa jubilei ya miaka 50 umeambatana na tamasha la kusifu na kuabudu lililoshirikisha kwaya za makanisa tofauti na waimbaji binafsi ili kuadhimisha siku ya Kantate Domino. Na sasa tuangazie mkoani Pwani.